Hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tulichofanya ni kumtafuta Askofu Josephat Gwajima, ni mbunge wa Kawe, Dar es Salaam. Na kikubwa zaidi leo ameweza kuchangia hapa bungeni, na msimamo wake katika hoja yake ambayo alikuwa akichangia ni kuhusiana na swala zima la mradi wa Liganga na Mchuchuma ama Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Josephat Gwajima ambapo ameiomba serikali kuweza kumwachia mwekezaji wa mradi huo wa Mchuchuma na Liganga aweze kuendelea na mradi huo. Wakati akichangia, taarifa zilikuwa nyingi sana kutoka kwa waziri wa viwanda na wabunge wengine pia waliweza kumwekea mwongozo kuashiria kwamba kama vile wanamkataa, wakidai kwamba mwekezaji huyo ni fisadi. Wasafi Media tumemtafuta Askofu Josephat Gwajima ili tuweze kufahamu kwa ukubwa kuhusiana na swala hilo, na hii ndio ripoti kamili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwanza ni muhimu kujua Liganga na Mchuchuma kuna miradi kama mitano hivi hapa kwenye mradi mmoja. Mradi wenyewe una thamani ya bilioni 3, dola bilioni 3. Na hapo serikali ilikuwa ina negotiate 20%. Kama serikali ingepata 20%, maana yake serikali ingekuwa inapata dola milioni 600 kila mwaka mara miaka 100. Mara miaka 100. Kama serikali ingefanikiwa kupata 50%, serikali ingekuwa inapata dola 1.2 bilioni mara miaka 100 dola hiyo. Hiyo ni jambo kubwa sana, huwezi kuliacha hivi hivi. Lakini hatujaendelea kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwanza wananchi wana struggle na kufidiwa. Mimi kwa kweli kama mjumbe wa kamati hiyo ya maendeleo na viwanda na biashara, ningependa sana swala la Mchuchuma lifikie mwisho. Tumesha saini mkataba na tayari mikataba ipo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema eti huyu ni mjinga, ulisha saini naye mikataba yote, ulishatembelea mpaka kiwanda chake, ulishakiona kiwanda chake, ukamkubali na ukasaini mikataba miwili, performance contract ya kwanza na ya pili, halafu useme utapata matatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta njia ya kufanya ikiwa kuna jambo lolote la kumwacha huyu bwana, tumwache kwa namna ambayo hata tudai pesa sisi kama serikali, halafu tukaingia kwenye matatizo mengine. Hasa hiyo ndio hoja yangu, kwa sababu tulisaini naye mikataba ambayo ni halali. Tukimwacha hivi hivi kwenye mkataba tumeandika na arbitration, tumekubali sisi wenyewe kwamba kama kuna mgogoro tupeleke kwenye mashtaka, tumekubali sisi wenyewe. Ndio wale waliosaini mnataka mtawashughulikia, mtawaita kwenye vyombo vya dola, lakini mikataba ipo, lazima utafute soft way ya kuifanya hii mikataba serikali itoke ndani ya hii mikataba na bila kupata damage. Hasa ndio lengo hilo kubwa sana.
Wanadai ni mafisadi
Kwa hiyo kwa jinsi gani serikali inaweza kutoka bila kulipa hiyo fidia?
Ndio maana umeona nimeomba Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kama naruhusu, badala ya kubishana kwa maneno tuweke document pale, anayenibishia aweke madesa yake pale, na mimi nachodai niweke madesa yake hapo.
na wakiwa wanadai kwamba ni mafisadi.
Lakini nachotaka kusema ni kwamba kwanza, huyu mwekezaji mara ya kwanza tulikubaliana tukasaini naye mkataba. Mwekezaji akasema, bwana, nataka incentives, nataka nafuu, mnipe nafuu zaidi ya kutekeleza huu mradi. Tukasaini mkataba na yeye wa pili wa kukubali kumpa hiyo nafuu aliyokuwa anataka. Tukasaini sisi wenyewe kwamba tumekubali kukupa hiyo nafuu unayotaka. Sasa ili nafuu ifanye kazi lazima itolewe kwenye gazeti la serikali. Sisi hatujatoa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo yeye anatusubiri kwamba jamani, ile nafuu niliyoiomba mmenipa, tumesha saini mkataba na mimi mkataba ninao kwa hiyo nafuu, mkataba wa kwanza, mkataba wa pili. Sasa anasubiri, jamani, hiyo gazeti mbona hamjatoa mpaka leo? Sasa ilikuwa ni namna nzuri, kama huyu hana uwezo ni kumruhusu bwana, njoo ufanye mradi wako, si atashindwa tu. Kama hana uwezo atashindwa, na akishindwa tayari sisi tunatoa kwenye tatizo, yeye ndiye atakuwa amevunja mkataba kuliko sisi tuvunje mkataba tuiletee serikali hasara ya mamilioni ya fedha. Kwa ni muhimu sana kuangalia hivyo. Kama kuna njia nyingine ya kutoa kwenye mkataba huo salama, well and good, mimi sina tatizo. Lakini lengo hasa langu nilikuwa ni kuiweka serikali mahala ambapo itatoka kwenye mkataba huu salama hasa.